Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana Florentine Ibenge kama ambavyo alizungumzaga kuhusiana na Doumbia wakati anajiunga na Yanga, amerudia tena kuzungumza tofauti na yale aliyozungumza, lakini wakati Mohamed Doumbia anaingia katika kikosi cha Young Africans, Florentine Ibenge alizungumza ubora wa Mohamed Doumbia akauchambua vizuri sana. Moja kati ya maeneo matatu ya Doumbia ambayo aliyazungumza Florentine Ibenge, moja ni discipline ya Doumbia akiwa uwanjani, mbili alielezea uwezo wa Doumbia kutafsiri matendo akiwa ndani ya uwanja, na tatu ni kufanya mpira kuwa rahisi hata kama ni mgumu, yaani ile nipe chafu nikupe safi, ndiyo kaida au tabia ambao anayo Mohamed Doumbia. So moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na taarifa au msisimko au mgagaziko kwa Florentine na Ibenge ni kwenye hizo taarifa za yeye kuondoka sasa kwenda Singida Black Stars. Ikumbukwe Florentine Ibenge ni kocha wa Azam FC, naye yupo katika sehemu ambayo anatafuta wachezaji ambao watakuja kuifanya Azam kuwa bora zaidi, kwa sababu eneo la kiungo Azam wapo vizuri, lakini hawana mpishi maalum au mpishi kiongozi. Unajua Faisal hatoshi kwa sababu Faisal namba 10, ila namba 10 ambayo mara nyingi sana haiwezi ikakupa soft thing kama ambavyo Doumbia anaweza akakupa. Kwa hiyo Florentine Ibenge amekuja na yake, naye amezungumza kiundani zaidi kuelezea kwa kile ambacho wananchi wamekiamua. Je, kina maana yoyote, kina mantiki yoyote, au kuna namna gani wameifanya hii? Sasa nikwambie tu kitu ni kwamba Mohamed Doumbia alipewa mkataba wa miaka 2 kutoka kule Jamhuri ya Czech na Young Africans ndio ambao walimpa, na huyu ni mchezaji ambaye Aziz Ki ndiye alimpendekeza pale katika kikosi cha wananchi. Baada ya yeye kuwa anaondoka, alisema kuna mchezaji anajua tena na anaweza akaziba pengo langu, basi naomba kama mtaheshimu mchango wangu au mawazo yangu, basi afanye mchakato aje. Alikuja kweli kwa hisani ya Stephane Aziz na wote walikubali, wakasema kwamba bwana, huyu jamaa ni mtu na nusu. Doumbia is a play, ni mchezaji ambaye ana uwezo. Sasa kitu ambacho kinawafanya watu waendelee kuona kwamba Doumbia ni mtu na nusu katika utulivu wake na mechi, namna ambavyo anacheza Doumbia, yani ni tofauti na anavyocheza wengine. Sasa Florentine Ibenge anasema kwamba unajua, ni kweli sometimes tunatakiwa tufanye maamuzi, lakini maamuzi tunayofanya tuwe tunashirikisha basi hata watu, kwa sababu huu ni mpira ambao mwisho wa siku kuna watu wananufaika kupitia mpira huu pesa, kuna watu wanabeti, kuna watu pia wanashangilia furaha zao zipo hapo, lakini pia kuna watu wananufaika kwa pesa. Sasa unapokuja kufanya maamuzi ambayo hayaendani sawa na kile ambacho kinatakiwa, kidogo inaweza ikaua au ikawagawa watu. Kwa mfano mpaka hivi sasa ambacho kimefanywa na wananchi kumwondoa Mohamed Doumbia, inawezekana ndio moja kati ya matukio ambayo yameisimamisha Tanzania kwa sasa kwenye mpira. Watu kushangaa kwa nini yani Mohamed Doumbia aondoke, yani atoke katika kikosi cha soka cha wananchi na apelekwe kwingine. This is massive and just people they try to ask themselves kwamba wananchi wanawaza nini, wamefeli wapi na kwa nini wamefanya hivi. Inawezekana kuna mtego wanaofanya, lakini mtego gani? Which yani maswali yanakuwa mengi, kwa sababu ujue kile ambacho wanakifanya wananchi kinakuwa tofauti kabisa na matarajio ya watu. Watu wanampenda Doumbia bwana, na Doumbia anawapenda, lakini Doumbia pia anaujua mpira. This is how it is. So kama ndo ipo hivi basi watu wanapaswa kujiamini na kuamini kwamba kila kinachofanyika kina uwepo na kina ubora ndani ya kikosi cha wananchi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, niwaambie tu kwamba Celestine Ecua, Bara Conte, Andy Boyeli na Mohamed Doumbia.